Tabiina lahum biihsani ila yaumi ddin. Baada ya Uislamu tunazidi kukumbushana masail na shuruti sala, Masail na shuruti sala, tukidokeza moja baada lingine insha Allah kwa utaratibu insha Allah. Leo insha Allah taala tuangalia sharti lingine ambayo ni shartu an-niyya. Sema an-niyya wa mahalluha alqalbu talaffudhu biha bid'a. Nia, sema sehemu yake nia ni moyoni. Nia sehemu yake ni moyoni. Bo nia maana yake ni kusudio. Kusudio, malengwa ama dhamira, dhamirio lako. Watalaffudhu bi niyya bid'a. Kutamka nia ni masala ya uzushi. Lam yarid biha ni nabii sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi iliyokuja ikatuelezea kwa tusallam alitamka nia isipokuwa kwa haji kura. Labbaika umra, labbaika hajja. Asema Umar, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Masala yote ya ibada ya a'mal yanazingatiwa nia ya mja. Na Allah tabaraka wa taala anaangalia lengo lako na kusudio lako ambalo nia. Asema masala haya ni muhimu sana kuzungumziwa, lakini anasema nitadokezea masala haya kwa dakika kidogo. Anasema anna ba'd ikhwanuna indama ya'lam amru an-niyya yadkhulu alayhi shaytan fi bab al-waswas fatajiduhu yu'idu as-salata marra wa marratayn wa yaqta'uha imma i'tiqadan minhu annahu lam yanwi aw wahman minhu annahu bi annahu qad qata'a an-niyya. Anasema kuna baadhi ya watu nakuta mtu anaswali lakini kwa sababu ya wasiwasi anajengea kwa mimi sijatia nia. Fahamu? Mtu anaswali lakini anarejea tena swala mara mwanzo, anarejea tena mara pili, wasiwasi ya kuwa mimi sijatia nia, hii nia labda haijaingia vizuri. Fahamu Sheikh? Baada ya swala hii nia hii kidogo nimetoka nje nikafikiria labda kwenye shamba, kwa hiyo nia haikuingia vizuri, anaswali tena mara pili. Baada ya watu kuna mushkili kama huu. Sema hadha ghairu sahih, hii si jambo sahihi. Amru niyya amruha sahlun, anasema jambo la nia ni jambo rahisi sana. Annahu lam yurid fiha illa dalilun wahidun. Sema jambo la nia haliku zungumziwa kwenye hadithi isipokuwa kwa hadithi moja ya Umar bin Khattab ndio tangulia kwa tajia, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Muislam, madam lengo lako lilikuwa ni kuja kuswali, umeingia kwa tawadha pale, ukiingia msikitini, hiyo ni obvious kwa lengo lako ni kuswali, la siwa dhalik. Muislam, kwa la haraja, la tuharrij nafsaka, usijitie tafash na shida. Inaweza kuwa umeingia msikitini alafu umeswali raka ya mwanzo ama ya pili ukaivunja, hii ni haijaingia mzuri nia, fahamu sha. Au umeingia msikitini utakao salatu dhuhuri, nawaitu an usalli faradha salati dhuhuri, talaffudhu bihadhihi niyya lam yathbut, haikuthubutu. Na utapata wafuasi maneno kama haya anamsingizia na Imam Shafi'i. Yani Imam Shafi'i qala bihadha, lam yaqul bihadha Imam Shafi'i. Haya si Imam Shafi'i, bali Imam Shafi'i anasema hapa chini, qala ash-Shafi'i wa ghayruhu rahimahumullah, inna an-niyya tab'un lil'amal, inna an-niyya tab'un lil'ilmi. Nafahamu nia inafuata kujua, yani nia inafuatana na tendo kama nalojua nalifanya. Fahamu? Lakini mashekh, fa kullu man alima as-sala fahuwa nawi laha, kila ambaye kwamba atakuwa anaijua swala, nafahamu, ameiendea swala ya kuwa lengo langu ni kuswali, basi ametia nia tayari ya kuswali. Ma alladhi adkhalaka almasjid, auliza lipi lilikuingiza msikitini? Si wa swala, si ndio? Isipokuwa ni kuswali. Ingekuwa si ni biashara ungetoka nje, si ndio? Lakini umeingia msikitini, nia malengo ni kuswali as-sala. Ma alladhi dhahaba bika ila hanafiyati alma, fahamu? Asema lipi kama nikupeleke wewe mpaka uende kwenye sehemu ya kutawadhia? Nilikuwa nataka kuchukua udhu, si ndio? Maana anasema kama ile kuchukua udhu, hiyo ndio nia. Kiswahili nasema ni kusudio, malengo, lengo, anafahamu Sheikh, ama dhamirio lako ni nini? Hiyo ndio nia. Isipokuwa labda Muislamu ameswali kufundisha mwenzake, hapo anatakana afanye tajridi nia.
Fahamu, labda naswali nafundisha vile Mtume sallam alivyoswali, naonyesha, nafahamu. Fahadha ni yangu sio kuswali salatu dhuhuri, si ndio? Inma uallimukum, isipokuwa ni lengo langu ni kuwafundisha. Sasa nikitaka pate thawabu ya sala yangu, ni fanya tajdidi nia, niregelee nia yangu kuwa na swali, nafahamu shekh, na hii ni nia kuwa na swali mabi sunna, lakini nafundisha kabisa na Uislamu, fahamu shekh. Fa haya masala na nia, masala na nia, Muislam nakuta Muislam anapata shida sana masala ya nia. Mtu anapiga takbira ya mwanzo Allahu akbar, anafanya Allahu akbar, haijaingia mzuri, alafu Allah, hii ndio imeingia Allahu akbar. Mtihani shekh wote waswasi. Madamu umekuja msikitini, umeingia msikitini yetu, malengo yako ni kuswali, hakadha shekh, fanya Allahu akbar, dakhalta fi sala ala tul. Kama shekh, kwa masala kama haya, tujaribu kuiwacha Uislamu. Masala ya waswasi na shetani anasumbua tu sisi. Masala ya nia. Jambo lingine satru al-aura. Ningependa satru al-aura nidokezee kidogo, alafu kesho insha Allah tuangalie sifa za nguo Muislamu anafaa kuswalia kwenye kitabu cha Akhtaul Musallin insha Allah. Nadokezea tu sahihi adilla za satru al-aura. Anasema ajma ahlu al-ilm ala fasadi salati man salla uriyanan wa huwa yaqdir. Anasema Muislam ahlu al-ilm, watu wa elimu wanazuoni, waliafikiana ya kuwa swala ya mtu akiswali na yuko uchi, swala yake inakuwa ni fasid, swala yake inakuwa haisihi. Kama Muislamu akiswali ile hali swala yake ile hali hajavaa nguo ama na nguo lakini nguo zile zinamsifu uchi wake, na swala yake ni batil. Nafahamu. Ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. In dalili Allah aliitumia, anasema enyi waja wangu, enyi waja, enyi watoto wa Adam, enyi Waislamu, khudhu zinatakum inda kulli masjid, sikueni mavazi yenu yenye kujistiri wakati napoendea misikiti. Asema wa haddu aurati rajuli min as-surra ila ar-rukba wal amatu kadhalik. Anasema na mipaka ya uchi wa mwanamume ni kwenye kitovu mpaka kwenye magoti mawili. Hiyo ni mpaka wa uchi wa mwanamume. Mwanamke kwenye swala yote anakuwa ni uchi isipokuwa viganja vyake vya mikono na uso wake. Ningependa nikomee hapa insha Allah masala satru na aura, alafu kesho insha Allah tuendelee zaidi na masala ya sifa tu, sifa ya nguo ya Muislam takana swalie nayo. Masala mengine tulizungumzia kitambo kidogo, tarudia kidogo. Masala mengine ni khatiri yako ndani nimeyaona insha Allah, nitazungumzia kwa undani zaidi insha Allah. Labda kuna swali lolote kuhusiana na masala nilizungumzia sana nia, satru al-aura kwa uchache. Adhun al-amru wadih. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.